Oui, bonjour peuple congolais. Awa ezali Général Daoudi Libérateur, chef du mouvement ya UPLTC, en même temps le porte-parole de l'axe Shabunda Walungu, où est Kambamina Général Maeshe. Nous sommes ensemble. Donc, nous voulons d'abord démentir l'information des ennemis oyo balingi ba traumatiser peuple na biso ke Nzibira tombe, Nzibira tombe, Nzibira tombe. Eza lokuta. Daoudi Libérateur naza na Nzibira, tous les wazalendo avec les FARDC tozali na Nzibira. Monsieur yaka, yaka, yaka tellement. Tozali na Nzibira, nous sommes là. Que l'ennemi tellement. Que l'ennemi ne vous trompe pas. Nous sommes en Nzibira, nous sommes à Mulamba, nous sommes à Kankinda et nous continuons toujours la lutte pour libérer les quelques territoires qui restent. Et je le rassure le peuple congolais et les autorités congolaises de tenir fort et que le peuple congolais soit mobilisé à un seul homme pour combattre cet ennemi qui a la stratégie de décourager les gens en disant qu'il a déjà le contrôle de Nzibira, le contrôle de Mulamba et le contrôle de Kankinda. Ezali lokuta. Maintenant, nous les Wazalendo de l'axe Shabunda, Général Maesh, Général Daoudi Libérateur, Général Mubangu, Général Kafuma, Général Mabala, Justin, Général Nyambamba Josué, Général Ngandou, nous sommes là et nous tenons debout. Et nous n'avons pas le droit de reculer. Le contraire, nous sommes toujours dans la continuité de libérer nos espaces conquis par l'ennemi. Nous sommes là. Nous sommes en Nzibira. Monsieur, filmez là-bas. Filmez bien là-bas. Nzibira, et mon a bien.
Ndiyo.
L'accent go bien.
Monsieur, merci, Dieu vous bénisse.
Hein? Il est Nzibira ali. L'accent Nzibira bien wana. Kende l'accent Nzibira. Leka boy. Leka wana.
Inaonekana bien.
Onesha Nzibira pale. Nzibira.
Inaonekana très bien.
Inaonekana mzuri?
Ndiyo.
Eh, ok, ça va. Nous sommes en Nzibira. Je suis en Nzibira. Ah, je suis en Nzibira, que l'ennemi ne vous trompe pas. Il a déjà pris le contrôle de Nzibira. Il a déjà conquéri tous les espaces. Là, ezali lokuta. Nous rassurons le chef de l'État, le premier Muzalendo, le commandant suprême de notre armée congolaise, que vos fils, Wazalendo et FARDC, nous sommes là avec le régiment 3309. Nous sommes derrière vous. Et sans faille, nous allons débouter l'ennemi en dehors de notre territoire. Les Congolais, soyez rassurés. Nous sommes là et pas de choses de recul, pas de choses de titubé. Nous allons continuer à terrasser et à harasser l'ennemi. C'est la patrie ou la mort. Nous vaincrons. Merci beaucoup. Allez, tata.
Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku tatu mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo yamepitikana namna gani? Kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano mara kwa mara Rugezi, sekta ya Lulenge, sekta ya Itombwe na hata sekta ya Mtambala, tunasikia FABB Twirwaneho wanapambana mara kwa mara. Hiyo hali inatokana na nini hasa?
Maana huko nasikia Rugezi, Lulenge wala ingine nafasi wanapambana, maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ili ashuke Misisi mpaka Kalemie mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda utuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ngambo kule ama vipi?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi, alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekwisha regea.
Jemadari Delphin Kalembe, tumesikia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani? Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Na yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea Kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wamejiitwa jemadari, ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja itakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya
Milimani. Wengine hao kabisa nazidi kuongezeka kabisa milimani, wanakaba matope ndao kabisa wakiwa kwenye mistari. Toto wa Kongo ndizo nguvu za Kongo, wazalendo hao kabisa kwa ufahamu, kizidi kuingia Kageregere kabisa, amechukua mizigo ya mabox ya masasi ma PKM 12 ziko kwenye vipoyo kabisa. Adui ajipange sawasawa, tagongwa tu. James Feka adui MPDAC akipresente MPDAC milimani kabisa, Kageregere kwenye operation hiyo. Ni Katamichi mwenyewe. Katamichi, wewe mwenyewe milimani kwa ufahamu.
Komanda brigade ndani ya mapambano.
Milima hiyo kabisa Kageregere. Tunazidi kukadiria kabisa adui mahali popote alipo lazima asakwe tu na watoto wa Kongo, watoto wa Uvira, watoto wanashikilia mapika eme kabisa. Wako milimani.
Yemerwiri mzee. Baya bango. Radi Meshaki kabisa General. Ya Na akirjene.
mwenyewe milimani.
Yengo mumugaza kote na iponda na hingoni. Okay.
Imba mchawi.
Ari general.
Ipana maadui na mikono.
Commander Force MRPDP huwa laira Solepteges.
Wazalendo wote mpande milima kabisa, mkuje tupige adui huku milimani, asijongelee nchi yetu ya Kongo. Tusafishe milima, tuisukule milimani, kusibakia hata mnyweranda mmoya. Twigwane already tabara. Wote lazima wapigwe kabisa kwa fahamu. Tusaidiane na jeshi letu la Kongo la FARDC Burundi na wengine hao wanazidi kuongelea.
Wanazidi kabisa, vikosi vinazidi kudema mara moja. Ya. Kyamu kya mwana Kagame wipanga kweli. Ya. Bama yabo. Batari bazalendo, bamayi bamameshake. Omeshake hapana bazalendo.
Mzalendo maya atakibaho. Mzalendo patriote. Nous sommes ici dans les hauts plateaux d'Uvira pour défendre notre pays, pour combattre les ennemis.